Our colleagues.
Juzi serikali ilisimamisha kwa sababu kwa hiyo vile nimesema, lakini bado tunawasihi serikali wasaidie hii biashara iendelee, kwa sababu hao wenyewe wametoa program ya kubreed ama kuzalisha ili iongezeke sana. Na pia juzi wengine tuko na kama factory wanne hapa Kenya ambayo wanafanya hii biashara ya kuchinja punda, lakini kwanza ya Mogotio ni kubwa kwa wale wote. Na juzi walipata hata kotini, walisema wanaweza endelea na biashara yao. Saa ile bado wanaangalia hizi malalamishi ya wale walienda kuambia waziri tusimamishe maneno ya kuchinja punda.
When the company started, we used to have no breeding. We only procured donkeys from willing farmers. The suppliers went and bought the donkeys from a farmer who was willing. No farmer was ever forced to sell his or her donkey to the company. So after 2 years, we were concerned to see how we were receiving complaints that the donkey number is decreasing. And so we moved in quickly and started this breeding farm. We started with 30 donkeys, and now we are at 150. The reason we started it is to curb the complaints that donkeys are decreasing with time. Our director occasionally, or a number of times, has gone to China to do a benchmarking on how to breed donkeys with a reduced gestation period so as to be able to increase the donkeys within a shorter time, now that we know the animal breeds at a slower speed than the other animals like cows.